Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyounganisha nguvu ya wananchi kufanya kazi kwa pamoja. Kulikuwa na shida kubwa sana kwa wafanyabiashara Kariakoo, lakini alitumia kila jitihada za diplomasia kuhakikisha wafanyabiashara wa Kariakoo, wa maana wakubwa maduka na wale wadogo, wote ni watoto wake, na watoto wakigombana wanakwenda kwa mama. Kwa hiyo mama amewaweka sawa, amewaweka kitako, na sasa kuna maelewano makubwa sana. Pili, niwapongeze wafanyabiashara wa Kariakoo kwa kuona maono makubwa sana ya kulipa kodi kwenye taifa. Leo kila mfanyabiashara anashabikia kulipa kodi, na ukilipa kodi unajenga nchi yako. Ukilipa kodi mama anakujengea barabara, ukilipa kodi mama anakupeleka hospitali, ukilipa kodi mama anajenga SGR. Kwa hiyo kodi ni muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Hongereni sana mwenyekiti wa Kariakoo, mwenyekiti wa Kariakoo, chama chako cha Raha Tawa pale, kwa kweli mmeonyesha mfano mzuri sana kuungana na Mheshimiwa Rais. Lakini jambo kubwa mmelifanya kuweka eneo maalum la wafanyabiashara machinga, na wao waweze kushiriki kwenye festival hii ya Kariakoo, na wao wajipatie riziki zao na waanze kuzoea mahusiano kwa umoja, ndio nguvu ya taifa letu. Wasishawishike na vishawishi vibaya kwa uongo vitavyoletewa ili kugombana na serikali. Ukiwa na amani, serikali ina amani, na serikali ikiwa amani, mfanya biashara mwananchi, mnafanya shughuli zenu kwa mujibu wa katiba ya taifa letu. Nchi ni uhuru, kila mtu ana uhuru wa kuabudu, ana uhuru wa kufanya lile analotaka kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa mimi napongeza, nimepita kwenye mabanda mengi sana, nimefurahi sana kuona umoja, passion, spirit ya maduka ya Kariakoo kufanya biashara kwa pamoja, lakini kupromote. Lakini nimpongeze NMB ambaye ndio main sponsor kwa kugharamia zoezi kama hili, na wao wameona umuhimu wa kushiriki kuunga mkono jitihada za Rais katika kuleta muungano wa pamoja kati ya wafanyabiashara wadogo na wakubwa. Kwa kweli tunawapongeza sana vyombo vya habari, bila nyinyi mambo hayaendi. Bila vyombo vya habari taarifa haziwafikii wananchi, sio kila mtu anaona. Na nyinyi mpango huu lazima uigwe na maeneo mengine, kuwe na Temeke Festival, kuwe na Sinza Festival, kuwe na Meatu Festivals, kuwe na mambo mengi. Kwa hiyo baada ya maneno haya nawashukuru sana, nawapa hongera sana na nawashawishi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kuja hapa Mnazi Mmoja kuja kutembelea mabanda na kununua vitu kwa bei ya chini. Gharama zimeshushwa mpaka kwa 50%. Kwa hiyo Clouds na vyombo vingine, hongereni sana, tuwatakie kila la heri. Sasa nimepewa namba hapa ya mkurugenzi wa TBS, nataka nimpigie mbele yenu msikie. Mkurugenzi,
Naam,
habari za kazi?
salama.
Mimi naitwa Zungu, mbunge Ilala.
Ah, shikamoo mheshimiwa.
Uko live, watu wanakusikia hapa, nchi nzima inakusikia. Mlipewa taarifa mje katika Kariakoo Festival hapa Mnazi Moja, mnazo taarifa hizo?
Kariakoo Festival.
Mlipewa barua rasmi na rasi.
Sina hakika hapa nilipo, naomba nilifuatilie nikurejee mheshimiwa.
Hebu lifuatilie, sababu hii festival iko mpaka Jumamosi na kuna products nyingi za wajasiriamali ambazo ni nzuri ambazo hazina TBS. Kwa hiyo ni eneo zuri la kuja hapa kutoa elimu ili bidhaa ambazo tutakula Tanzania ziwe safi na salama.
Ni sahihi mheshimiwa.
Nikuombe uje ufanye haraka mje leo, wewe FCC, BRELA. Hili ndio eneo la kukaa na watu ili muwape elimu na kupunguza zoezi la kukamata kamata bila kuwa na elimu. Nikuombe sana dadangu, fanya hivyo.
Nakushukuru mheshimiwa, tunalitekeleza mara moja.
Basi asante sana.
Shukrani. Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kipekee nimshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mazingira mazuri anayotufanyia wafanyabiashara Kariakoo na nchi nzima. Lakini naomba nikuahidi Mheshimiwa Naibu Spika, kama mbunge wetu, ulivyofika uliniuliza vipi bwana, mbona sielewi elewi kidogo? Nikakwambia sisi ni watoto wa mama, tuko pamoja, ndugu zetu wa machinga na wafanyabiashara wote ni familia moja. Tuna ushirikiano wa dhati kabisa, kuanzia mdhamini wetu NMB ana akaunti za wamachinga, ana akaunti za wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Naomba nikuahidi kwamba tuko pamoja na naomba nikuthibitishie tumetenga eneo kubwa na zuri kwa ndugu zetu wa machinga, waje tushirikiane nao, tujenge nchi yetu, tufurahie mema na mazuri ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.